Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ba'd. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min al-maqbulin. Allahumma ya rabbi allimna ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina wa zidna ilman la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya ikhwati fillah, insha Allah maratan ukhra liqa sa'id jiddan. Tulikuwa tumeongea katika barnamaji yetu AIA, tumezungumza darsi kama tatu hivi, ndio imebaki darsi moja ambaye inshallah leo Allah akitujalia tutakamilisha, ambaye darsi ya leo itakuwa na suratu Az-Zalzala na surat Al-Adiyat. Tukianza na suratu Az-Zalzala, ikhwati fillah, hii ni darsi ya nne ama ad-dars ar-rabi'. Suratul Zalzala, Suratul Zalzala madaniya, imesemekana hii sura Suratul Zalzala imeteremshwa Madina, nazalat baada surati Nisa, na imeteremshwa baada surati Nisa fi qawli Ibn Abbas wa Qatada. Tukiangalia katika kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma wa kauli Qatada, wa Makiya fi qawli Ibn Mas'ud wa Ata wa Jabir. Hao watatu wanasema Suratul Zalzala ni Makiya, wale ambao wanasema Suratul Zalzala Makiya ni kina Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud wa Ata wa Jabir. Akhraj Ibn Mardawi an Ibn Abbas, katika yani Ibn Abbas riwaya yake anasema nazalat, imeteremsha iza zulzilat bil Madina, wa ayatuha, na aya ya Suratul Zalzala 8, aya 8, wa kalimatuha 35 kalima. Kalima ya Suratul Zalzala ni kalima ya 35, 35 kalima yake. Wa hurufuha 149 harfan, harfi 190, 49, 90 na 40, 149, hiyo ndio hurufu yake ambaye ni 149, yani 194, 49, yani 49, 49. Jayid. Baada hiyo inshallah ikhwati fillah, almunasaba munasabataha lima qablaha. Tukiangalia baada ya kujua yani imeteremshwa hii suratu Az-Zalzala, wengine nasema madaniya ni Madina, wengine nasema Makia, na baada ya tumejua aya yake na kalimat zake na hurufu yake, baada ya kujua hiyo, yani tunarudia kwamba almunasaba, munasaba yake ni gani? Munasabatu lima qabla, katika sura ambayo imetangulia, tukiangalia munasaba yake ni nini? Annahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala lamma dhakara fima qablaha, yani pindi ametanguliza, yani katika sura ambayo imetangulia, fima qablaha jazaa almu'minin, Allah ametaja jazaa wale waumini, walkafirina pia ameongea jazaa, yani malipo ya kafirin. Bayana fi hadi sura, Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha, ameweka waziwazi katika hii sura waqta dhalika aljazaa wa alamatihi, ni hiyo wakati gani ndio hiyo malipo nalipwa na pia alama yake ni nini. Wa ibara bihayyan, tukiangalia ibara ya Bihayyan, lamma dhakar fiha fima qablaha kaunu jazaa al-kuffari an-nar, Allah alikuwa ameongea jazaa malipo ya kafiri ni motoni, ni moto. Wa jazaa al-mu'minin jannatun adn, Allah ameongea jazaa malipo waumini ni janna, jannatu adn. Fakaanna qailan, na kama imesemekana ama imesemwa, yani mata dhalika, ni nini ndio nalipo waumini wapate janna, wakafiri waingie moto. Faqala idha zulzilatil ardu zilzalaha, hapo Allah akijibu anasema siku malipo ni siku ambayo itakuwa yani siku ambayo atatetemeka ardhi, yani matetemeko kubwa. Wasumia suratul Zalzala, imeitwa suratul Zalzala lidhikri zalzalati fiha, kwa sababu imetajwa katika sura Zalzala, yani kalimat zalzala. An-nasikh wal mansukh. Waqala Muhammad ibn Hazm rahimahullah, suratu Zalzala, Muhammad ibn Hazm ni wachuoni wakubwa wa Waislamu, wanasema ni suratu Zalzala muhkama, nasema yote ni muhkam, kullaha laysa fiha nasikh wala mansukh, haipatikani katika suratu Zalzala nasikh wala mansukh. Hiyo ndio katika yani muqaddima ama manzilishi ya hiyo suratul Zalzala, ikhwati fillah. Na tukirudia tukisema ikhwati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala akisema iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Ikhwati fillah, hii aya ambayo ni tumesema ni aya 8, Allah akituambia anasema yani hii sura ikhwati fillah ni sura kidogo, lakini anabeba maana mkubwa sana. Asbabu nuzul, tukiangalia asbabu nuzul yake ni nini? Dhukira fi sababi nuzuliha, imetwaja sababu ya kutarmusha hii suratu Zalzala, anna al-kuffara kanu kathiran, kuffar wale ambaye wakafiri walikuwa mara mingi yasaluna ayyumil hisab, wakikuwa wakiulizwa, walikuwa wakiuliza siku ya malipo ni siku gani, wa mata hu, kuna siku gani huwa hiyo siku ya kulipwa. Fayaquluna ayyana yawmul qiyama, yani mata, siku gani. Wayaquluna mata hadha alwa'du wama ashbaha dhalik, wanasema hii promise yenu ambayo unasema siku ya kiyama ni siku gani. Fadhakara al-khaliq azza wa jalla fi hadhihi sura, Allah subhanahu wa ta'ala ndio ameambia hawa katika hii sura alama dhalika al-yawm faqat, Allah ametaja tu alama za siku ya hiyo siku ya kiyama, liyalamu, ili wajue annahu la sabila ila ta'yini dhalika al-yawm, hakuna namna ya kufanya ta'yin, ya kufanya hiyo kuweka siku maalum, alladhi yu'radu an-nasu fihi ala rabbihim, siku ambayo watu wanakujia analetwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lijazia kullam biamalihi, ili kila mtu ijaziwe ama ilipiwe katika yani amala ambaye ametenda. Wa yuaqabu almudhnibin, Allah tamuaqibu atamuadhibu wale ambaye amefanya makosa. Wa yuthibu almuhsinin, Allah atamulipa wale ambaye muhsinin, wale ambaye wametenda wema. Wa annahu ta'ala sayujazi, Allah subhanahu wa ta'ala atawajazia ala asghari al-a'mal, hata kama umetenda amali kidogo lazima Allah atakujazia wewe. In khairan fa khaira wa in sharran fa sharra. In kana hiyo amali yako hata hiyo ni ambaye ni kidogo, kama ni khair utajaziwa tu na khair, kama ni shar pia utajaziwa na hiyo shari. Waqala ta'ala faman ya'mal mithqala dharratin, al-aya, Allah anasema yoyote ametenda amefanya mithqala dharra na kipimo kidogo utapewa na utapata hiyo. Sababu nuzuliha ma akhrajahu Ibn Abi Hatim, katika sababu nuzul ambaye imeteremsha hii sura, Abi Hatim akitaja an Sa'id ibn Jubair qala lamma nazalat, yani wakati Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha wayut'imuna at'ama ala hubbihi, sifa katika sifa waumini walikuwa na lishi wanapeana chakula ala hubbihi. Alaya kana almuslimuna, waislamu walikuwa yarawna annahum la yujaruna ala shay'il qalil, walikuwa waislamu wengine wanadhania ya kwamba mtu ambaye anatoa kidogo atalipwa ajir na hatapata thawab, walikuwa wanadhania hivyo idha utuhu. Wakana akharun, wengine pia wanafikiria ama wanadhania yarawna annahum la yulamuna ala dhanbi liyasir, walikuwa wanadhania hata shikwa ama hata lumiana katika maasiya ama makosa ambayo wanafanya ni ndogo, alkadhiba wanadhara, kama kuongea muongo ama kuangalia ajnabia, walghiba, kama kusenganyana. Wanafikiri hiyo ni makosa kidogo, wanadhani utawachiliwa, watashikwa na hiyo makosa, washbau dhalik. Wayaquluna inma awada Allahu an-nara ala al-kaba'ir, walikuwa wakisema Allah amepromise kuadhibu wale ambaye wanafanya makosa kubwa kubwa, ama hizi ndogo wanafikiri Allah atamwacha. Faanzala Allah subhana, Allah akitarmusha ametarmusha, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote ambaye anafanya mithqal, hiyo kipimo kidogo, namla bimaana yani dharra bimaana namla, kitu kidogo, khairan yara, ukifanya khair hiyo khair utapata. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, ukifanya kitu kidogo ya shari utapata. At-tafsir wa wajhu al-qira'a, idha zulzilat al-ardu ay harakat tahrikan, siku ambaye yani hii ardhi atatetemeka tetemeka, mtetemeko hanifan shadidan, yani ambaye ni kubwa, mutadharikan. Fa inna tikrar huruf lafz yunabbi'u, Yani ikirudia katika hii huruf, yani kurudia ambayo inaonyesha kwamba maana azalal. Wa wujubu sharti qawluhu tuhadithu wal muradu taharrukuha inda qiyam as-saa, yani ni matetemeko ya ardhi itakuwa siku ya kiyama. Fa innaha tattaribu hatta yatakassara kulla shay'in alaiha, hiyo siku ya kiyama hii ardhi ambayo sisi tunaishi juu yake atatetemeka paka kila kitu atavunjika. Qala Mujahid wa nafkhatu al-ula liqawlihi, anasema hiyo matetemeko kama Mujahid anasema, Mujahid ni wale wafasiri wa hadith wa tafsiri, anasema hiyo yani matetemeko hiyo ni nafkhatu al-ula, ni firimba ama turumbeta ya kwanza. Yawma tarjufu ar-rajifa tatba'u ar-radifa zilzalaha, ay az-zilzalu al-makhsus, hiyo matetemeko ambaye ardhi atatetemeka ni ambaye ni khas, alladhi yastahiqu wa yaqtadihi jurmuha wa 'idhamuha fi hikmati Allah subhanahu, ni katika hiyo matetemeko unapatikana hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zilzalu shadid, ni matetemeko ambaye ni kubwa, alladhi la ghayata waraa, na yani ile ambaye hakuna ghaya nyingine nyuma yake. Wa maana zilzaluha bil idafa al ahdiya, wa dhakara al masdar litakid fa masdar yuqalu zalzala zalzalatan wa zilzalan muthallatha azzai harakatan harakahu harakatan shadida, ametetemeka matetemeko makubwa. Qara aljumhur zilzalaha bikasri wa qara aljahdari يعني بفتحها. Amma walfathu ismun faj'alahu ghayra, tukisema fi dhalika ima, hapo ukisema idha taharakat al-ardu harakatan shadida, wakati pindi ardhi anatetemeka matetemeko kubwa ya wanahwi al-aya, ni vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya zingine. Ikhwati fil al-Quran yufassiru ba'daha ba'dhan, Allah anasema idha rujjatil ardu rajja, wa qawlu ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un adhim. Anasema siku ambaye yani Allah anasema gopeni nyinyi Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kutetemeka ardhi siku ya kiyama shay'un adhim, nitakuwa kitu mkubwa mno, kitu kubwa sana. Fi dhalika ikhwati fillah, tukiangalia katika iza zulzilatil ardu zilzala, fi dhalika ima, ni ya kwamba iko ishara ila shiddati alhali yawmaidin, hali ni si rahisi, hali ya siku hiyo ni hali kubwa sana, si rahisi. Walaftu li andhari alkuffar, na pia ile wale wakufari wakafiri waangalie, ila ayatadabbaru al-umura wa ya'tabiru, waangalie al-amra na hali si vile hao wanadhania wakufari, pia wazingatie waangalie. Wakanu yuqalu lahum idha kana aljamadu yataribu lahawlu dhalika al-yawm, yani kama hiyo siku ya kiyama hata majibali majamadi hizo makitu yote kama atatetemeka, na itakuwa siku ni siku ambaye ni siku kali na siku kubwa. Fahal lakum an tastayqidhu, je na nyinyi utakuwa aje? Min ghaflatikum wa tarji'u an inadikum, je nyinyi naweza wacha, naweza amuka katika hiyo ghafla zenu na urudie kwa yani katika inad ambaye ni kukataa kwenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio sasa ni mazingatio kwa wale wakafiri. Wa akhrajatil ardu athqalaha ay ma fi jawfiha, siku ya hiyo siku ya kiyama hii ardhi anatoa yale ambaye yani katika yani tumbo yake, min al-amwati wad-dafain, yale ambaye imekuwa ndani yake. Wal athqalu jamu thiql, tukisema athqal ni jamu thiql. Qala Abu Ubaida wal akhfash idha kana al-mayitu fi batni al-ard, imesemekana kama maiti ndani ya ardhi fahuwa thiql, inaitwa thiql laha. Wa in kana fawqaha, kama utakuwa juu yake, fahuwa thiqlun alaiha, yani hapo ndio ametofautisha, kama ni ndani yake fahuwa thiqlun laha, ni atakuwa mzito yani kwa juu, yani ndani ya ardhi. Wa idha kana fawqaha, yani kama hiyo maiti inakuwa juu ya ardhi, fahuwa thiqalun alaiha, atakuwa nzito juu yake. Qala Mujahid athqalaha mautaha, ardhi atatoa wale ambaye kitu ambaye amekufa ndani yake. Tukhrijuhum fi nafkhati thaniya, siku ya yani wakati unapigwa turopeta ya thani ya pili ndio kila kitu natoka. Waqila lilinsi waljinni thaqalani, pia imesemekana binadamu na jini inaitwa thaqalan.
Ayuha thaqalan wa idharu al-ard fi mawdi' al-idmar wa ibara ar-ruh wa akhrajat al-ardu athqalaha ikhtiyar al-waw ala al-fa ma anna al-ikhraj. Tukiangalia hapo wa akhrajat imefanya ikhtiyar badal wa, yani aja sema la fa akhrajat, bal ametumia waw, ikhtiyaru waw ala al-fa ma anna al-ikhraj musabbibun lilzilzal, kwa sababu ikhraj ni ilikuwa sababu ni zilzal, litafwidhi ila dhihni sami' wa idharu al-ardi fi mawdi al-idmar li ikhraj al-athqal hala. Yani hapo sasa imesemekana, yani imechagua badal waw, imechagua badal fa, imechagua ili inakuwa kutoa al-athqal halu baadhi ajzaiha, ni ndio hali ndio kutoa baadhi zao. Wa athqal al-kunuzi al-ardi mautaha, yani tukisema athqali kitu ambaye ni nzito ambaye inapatikana katika ardhi ni kunuz al-ardi wa mautaha, hizo kitu ambaye ni kunuz, kitu kama dhahabu, fidda, yani kitu ambaye imefichika ndani ya ardhi. Hapo pia anasema ala ma fil qamus, tukaangalia al-qamus wal maana wa akhrajat al-ardu ma fi jawfiha, ay ardhi ambayo tunatembea juu yake anatoa kila kitu ambaye inapatikana ndani yake, min dafainiha wa kunuziha, yale ambayo imefichwa ndani yake na kunuzi yake, kama inda zalzali an-nafkhati al-ula, vile ndio natendeka katika nafka ya pili, alladhi huwa min ashrat as-saa, ambaye itakuwa alama miongoni alama ya kiyama. Wakadha min amwatiha inda zalzalati an-nafkhati athaniya, na pia atatoa ardhi wakati ya kufanya hiyo turubete ya pili, anatoa kila khair fil khabar, yani taqi'u al-ardu afladha kabidiha amthal al-istiwana, bisemekana ardhi inatoa kila kitu ambaye imefichika ndani yake. Walmaana walishiddati zalzal walitirab, kwa sababu ya hiyo shida ambaye matetemeko ya ardhi, tashaqqaqu al-ardu wa yutharu batinuha, hii ardhi yote atakuwa kama imekuwa tashaquq, fatakdhifu bima fi jawfiha, ardhi anatema anatupa kila ambaye inapatikana ndani yake, min al-athqali min kunuzi wa dhafain wa amwat, kila hizo zote anatoa. Ghair dhalika mimma yakunu fi batini al-ardi wa jawfiha al-multahab, kitu ambaye inapatikana ndani yake. Wa hadha hapo mithla ma yaqa'u fi baadhi manatiq al-ard, yale ambaye anapatikana katika yani baadhi ya ardhi, min zilzal wa jibal min nar. Tunaona yani wakati na kwanga matetemeko itakuwa hizo majibali wa min nar tanshaqu laha al-ard, yani akitoka hiyo ardhi anakuwa anapasuka. Watakdhifu bilhimam wa bima fiha min niran, ardhi atatoa moto ambaye inapatikana ndani yake, wa maadin, hizo makunuz ma gold yote anatoa, umia kama maji, kila kitu anatoa, nahu dhalika. Waqad tabtali'u madinatun kabira kamilatan bisukaniha, saa zingine vile tunasikia kama matetemeko itakuwa kubwa, labda ardhi anaweza meza hizo ardhi yote, vile juzi juzi tunasikia kama fi Turkia, sijua hata ardhi nyingine pia hizo mambo yanapatikana. Watati ala al-akhdari wal-yabisi fatudammiru, hapo ardhi akiamua kutetemeka anaweza maliza kiale ambayo iko juu yake. Watudammiru man alaiha minan nas, na pia atamaliza wale ambao wanaishi juu yake. Kama hadatha dhalika fi Italia, nasema Sheikh, hiyo kitu imepatikana yani katika Italy sanat 1909, kitu ambayo imepatikana 1909 ilipatikana katika Italy, yani min thawrani jibali narin, yani jabali imekuwa moto kabisa. Wabtilaiha madinatan misna, hiyo madina yote imeangamizwa, imemalizika. Walam tubqi minha diyaran wala nafakha narun, hata kuna kitu umetoka, yote imeangamizwa, yote wamemalizika hivyo. Wainda qurbi saa ya qiyama ukikaribia, fi jamii al-ard, yani azilzal wal khusuf, tapatikana zilzal na matetemeko na khusuf, nani kusink ardhi ndio sasa analipuka. Wa hiya alama min ashrat as-saa, hiyo ni alama ambayo miongoni alama ya kiyama. Wanahawi al-aya wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat, lanasema siku ya kiyama ardhi itakuwa imepanua na pia walqat ma fiha wa takhallat, anatupa yale ndani yake. Waqala, hiyo ndio sasa alama za kiyama. Hapo pia tunasema Qala al-insanu waqala kullu fardin min al-afrad, hapo insan ni amesemekana ni kila fardi ambaye ni mmoja katika watu, min afradi nasi lima yaghshahum, na yale ambaye anaoshika, min al-ahwali wa yalhaqu bihim min farat ad-dahshi wa kamal al-hira ma laha ay ayu shay'in, unasema ni nini ndio imetendeka lil-ardi zalzalat hadhihi al-marra shadida min az-zilzal, unasema hii matetemeko kubwa ni ya nini? Wa akhrajat ma fiha min al-athqal istidhaman lima shahadu, au ndo sasa unaona yale ambayo wanashuhudia ndio wanashangaa, wanasema ni nini? Wataajuban lima yarawnahu, wanastaajabu ya kwamba na yale ambayo unaona hii ni nini. Yarawnahu min alajaib allati lam tusma biha aladhan, wanaona kwa yani macho zao na kitu ambaye hajawahi kuona, wanasikia kwa masikio yao yale ambayo hawajawahi kusikia. Wala yantuqu biha lisan, lakini almu'min, hapo sasa waumini, yakulu baada alifaqa, yani baada kujijua, hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Waumini wanasema ni hii ndio kitu ambayo imepromisiwa sisi na Allah na pia wa prophets ya Allah na waambia wote wamesadiki, hiyo ndio wanasema. Walkafiru man ba'athana min marqadina hadha, wanasema ni nani ndio ametuamsha katika usingizi zetu? Au wanafikiri yani hiyo yani kifo zao ni kama usingizi, wanasema ni nani ndio ametufufua, ni nani ndio ametuleta hapa hivyo, wanashangaa. Qawluhu ma laha yukhabaru wa fihi maana ay ayu shay'in thabata laha, Allah anasema ni nini, watu wanasema ni nini imethibiti kwa ardhi, ay li ayi shay'in zalzalat, hii ardhi bona imetetemeka hivi. Wa akhrajat athqala wal maana وقال من يكون من الناس مشاهدا لهذا الزلزال الذي يخالف أمثاله في شدته, watu wanashangaa. Wayuharu laq, hiyo anafanya anashtua watu fi maarifati asbabihi, ili kujua sababu ni gani. Yusibu dasha mimma yara wa yubsiru ma li hadha al-ard, na yale ambaye nasikia ambaye anaona anashangaa. Wama alladhi waqa laha mimma lam yuahad laha nadhirun, sema ni nini imetendeka kwa ardhi na kitu ambaye hatujawahi kusikia na kuona. Hapo watara nasu sukara wama hum bisukara, ala nasema watu siku ya zalzal, idha zulzilat al-ardu zilzala, siku ya malipo, siku ya kiyama, unaona watu kama wamekuwa walevi. Wama hum bisukara, lakin hakuna pombe ambayo inakunywa huko, lakini walakin adhab Allah shadid, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa zaidi, ndio watu wanakuwa kama wameenda wazimu ama wamekuwa walevi. Waqala yawma idin, wa qawlu yawma idin, Allah anasema yawma idin tuhadithu akhbaraha, wal maana yani yawma idha zulzilat al-ard, siku ambaye matetemeko, ambaye ardhi tatetemeka, yani tuhadithu akhbaraha amilun fihima wa huwa jawabu sharti kama mar. وهذا القول بأن العامل إذا شرطية جواب أخبارها مفعول تحدث والأول محذوف. Hapo sasa والمعنى يوم إذا زلزلت الأرض وأخرجت أثقالها, kama ardhi inatetemeka anatoa yale ambaye ndani yake. Hapo sasa tuhadithu alkhalqa, hii ardhi sasa atakuja kuongelesha watu, watukhbiruhum, ata anaambia hawa akhbaraha imma bilisani alhal, hii ardhi inaweza ongelesha na bilisani alhal, haithu tadullu dilalatun dhahira, hapo tukichukua dilala ya dhahiri ala mali ajli zalzaluha wa ikhraju athqaliha, ali ambaye anatoa yale ambaye ndani yake. Wa hadha ma kanat al-anbiya yundhiruna, hiyo ndio sasa kitu ambaye waambia wale wanatuhadharisha, wakhawifuna minhu. Wa amma bilisani al-maqal, labda ardhi anaweza ongea na lisan maqal, wa huwa qaul jumhur, na hiyo ndio maneno ya jumhur ulama, haithu yantiquha Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kuna uwezo ya kuongelesha ardhi, fatukhbiru bima umila ala dhariha, ardhi anaongea yale ambayo watu wamefanya juu yake, min khairi wa sharrin, kama ni khair kama ni shar, hatta yauda alkafiru annahu yani siqa ila an-nar, paka hata yawaddu, paka anapenda wakafiri ya afadhali upelekwe tu kwa motoni, bima yara min alfuduh, yale anaona anikufedheisha na ardhi anashuhudia juu yake. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yasma'uhu jinnun wala insun wala hajarun Wala illa shahida lahu, yani imesemekana katika hadithi Mtume anasema hakuna ambaye nasikia kama ni jini, hata kama ni binadamu, kama ni jiwe ambaye ni mawe, wala shajar illa shahida lahu, yote atakushuhudia. Hapo sasa warawa anna Aba Umayya salla fil masjid, imesemekana Aba Umayya huyu amesali katika misikiti al-haram almaktuba, amesali sala ya wajib. Thumma taqaddama faj'ala yusalli hahuna wa hauna, alikuwa anatembea anasali hapa pia anasali mahali ingine. Falamma faragha, na kisha akimaliza sala yake, kila lahu, imeulizwa ya Aba Umayya, ma hadha alladhi tasna, ni nini ndio ulikuwa unafanya? Qala qara'tu hadhihi alaya, anasema nimesoma hii aya yawma idhin tuhaddithu akhbara fa aradtu, anasema nimetaka yani ayashhada li yawm alqiyama, anasema kila mahali ambaye nimesalia anataka ili anishuhudie siku ya kiyama. Fatuba liman shahida lahu almakan, nasema ni mzuri ni mno yule ambaye pale ambaye amesalia anashuhudia yeye siku ya kiyama, bidhikri wa tilawa wa sala, ambaye atakushuhudia wewe umefanya dhikri hapo, umefanya tilawa hapo, umefanya sala hapo. Wawailu liman shahida alayhi bizina wa shurb, na pia ni khasara kubwa ni yule ambaye ardhi atashuhudia juu yake, anasema wewe umefanya zina hapa, umekunywa pombe hapa, umefanya yani umeiba hapa wa masawi. Wa yuqalu inna lillahi alayka sab'atu shuhudin, pia imesemekana yani Allah subhanahu wa ta'ala ameweka juu yetu wa saba shuhud, wale ambao wanashuhudia juu yetu saba. Ya kwanza almakan, kama qala ta'ala, vile Allah anasema yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, wazaman. Ya pili ni zaman, kama fi alkhabari yunadi kulla yawmin ana yawmun jadid wa ana ala ma ta'malu fiyya shahid. Na pia wakati yako anakushuhudia. Ya tatu walisan, yule ambaye anashuhudia juu yako, ulimi yako pia atashuhudia juu yako, kama qala ta'ala yawma idhin, yani yawma tashhadu alayhim alsinatuhum. Na pia arkan, kama qala ta'ala, arkan ni yani jointi yako atakushuhudia juu yako, watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum. Sasa yani hiyo mkono yako naongeleshwa, na pia atatolewa shahidi juu yako na mguu yako. Wala malakan, na pia malaika wawili, kama qala wa inna alaykum lahafidhin. Na pia daiwan, na kitabu ambaye inatuandikiwa na malaika, kama qala taala hadha kitabu yantiqu alaykum bilhaq, hiyo kitabu ambaye atatolewa na anaongea haq. Warahman, na Allah pia atatushuhudia juu yetu, kama qala illa kunna alaykum shuhudan fakaifa yakunu haluka ayuha alasi, na hali yako itakuwa namna gani wewe ambaye na muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Idha shahida alayka haula shuhud, kama utashuhudiwa na hawa wasaba utakuwa aje? Wallahi hali ni ngumu sana ikhwati fillah, tufanye bidii tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wal maana yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, ay fi dhalika alwaqt, siku hiyo waqta zalzala tuhadithuka al-ardu ahadithaha, hapo ardhi pia anakuongelesha yani hadithi yake. Wal maana ay inna halaha wa ma yaqa'u fiha, kitu ambaye inapatikana ndani yake min al-ittirab wal inqilabi wa ma lam yahad lahu nadhirun min al-kharab, yani hii ardhi yote itaporomoka. Wa tu'limu as-sa'ila wa tafham, ya pia anakujulisha bi anna rabbaka awha laha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yani ay tuhadithu akhbaraha bisababi, hiyo ardhi atakuongelesha ama atahadithia sisi kwa sababu Allah amemfanyia amemjulisha ilaha au amara iya, Allah ameamrisha bitahdithi bilisani almaqal ala ma alayhi aljumhur au bisababi ma an uhadditha fiha ahwalan dala ala alakhbar kama idha kana tahdith bilisani alhal au halaha bimana ila yani wa inma uthirat اللام ala ila ma kauni almashurut taadiyatuha bi al, kwa sababu imechaguliwa badal yani lam imechaguliwa au halaha, lam imechaguliwa hapa. Qala al-Farra, anasema Farra ni wala ambaye ni wa ufasiri, tuhadithu akhbaraha biwahyi llahi wa idhnihi laha. Hii ardhi ataongea kwa sababu Allah ameidhinisha, Allah amepea yeye hii ardhi idhin. Waqila inna auha yataadda billami, kalimat auha saa zingine naweza kuwa taaddi billam taratan wa bi ila ukhra. Waqila inna lam ala babiha ma kauniha lililla, ndio sasa imechaguliwa Hiyo walmaana bi anna rabbaka awha laha, ay inma yakunu lil ardi yawma idhin, ile ambayo inapatikana katika ardhi, inma huwa bi amrin ilahi, Allah ndio ameamrisha, ndio anatoa yani hizo habari. Yawma idhin ay yawman, siku ya kiyama, inna rabbaka bi anna rabbaka awha laha, yani Allah subhanahu wa ta'ala amefanya wahi juu ya hiyo ardhi. Wa ibaratu al-khatib yawma idha zulzilat al-ardu wa akhrajat athqalaha yarji'u an-nasu, watu yawma idhi yasduru an-nas, siku ya hiyo kiyama, yani yasduru an-nas wa yarji'u an-nasu min quburihim, watu wanarudi kutoka kabri zao, ila mawqif al-hisab, wanakuja pale ya kuhesabiwa. Wadharfu imma badalun wa yawma idhin wa yawman qablahu wa imma mansub. Hapo sasa imesemekana siku ya kutetemeko ya ardhi, wa akhrajat, na kutoa hizo kitu, yarji'u an-nas, watu wanarudi min quburihim, kutoka kabri zao, ila rabbihim, wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wote wanarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi kana lahum bil mirsad, Allah ambayo alikuwa anangoja hawa. Limadha, kwa nini Allah anaongoja hawa? Liyufsila bainahum, ili kutofautisha kati yao, ama kuhukumu kati yao. Hala kauni mutafarriqina, yasduru an-nasu ashtatan, watu mutafarriqina, wakati mutafarriqina fi nidham, wale ambayo wanatofautiana katika nidhamu zao Allah wanaoleta wote. Mutafarriqina bihasbi maratibihim fi dhawat, watu wanatofautiana katika dhawati yao, wal ahwal min mu'minin wa kafirin, hapo wanapatikana waumini, wanapatikana kafiri, wa aminun wa khaif, wengine wale wamejiamini, wengine wanaogopa, wa mutii wa asi, yule ambaye ni mutii Allah, wale yule ambaye ni asi Allah. Wa Ibn Abbas mutafarriqin, Ibn Abbas anasema watu wanatawanyika ala qadri amalim, kulingana na kadri za amali zao. Ahlul imani ala hida, wale waumini wote wale wenye wa imani wanakuwa pande moja, wa ahlul kufri ala hida, na pia wakafiri wote watakuwa pande moja. Wa mutafarriqina, pia ni wanakuwa wanatawanyishwa, wanakuwa wanatafarikishwa. Fa akhidhun dhat al-yamin, wengine nashikwa pande ya kulia ila aljanna, wa akhidhun dhat al-shimal, wengine nashikwa pande ya kishoto ila nar, yani unapelekwa huko motoni. Wa mutafarriqina bidul wujuh, na pia wanatofautishanga na wanatawanyishwa wale hali wengine na uso zao umekuwa nyeupe, wathiyabu aminin, na nguo zao ni nyeupe na hali wameaminika. Yunadi almunadi baina aydihim, iko anaitwa hawa, yani haulai awliya Allah subhana, inasemwa hawa ndio awliya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasudul wujuh, wengine ni wale ambao uso yao umekuwa nyeusi, yani hufatan uratan, hali ambayo wana viatu wanaenda uchi, maasalasili wal aghlali, na hali ambayo inafunga na mnyororo, unafunga na salasil. Yunadi almunadi baina aydihim, yuko mtu anaita hawa haulai a'da'ullahi ta'ala, hawa ndio adui za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio hali itakuwa hivyo siku ya Kiyama, ikhwati fillah. Hapo ndio imesemekana liyurau amalahum, yani liyurau jazaa, ili kila mtu aone jaza zao, khairan kama ni khairi kana au sharran, jazao zao jaza imma yakun, malipo yako imma yakun khair imma yakun shar, wallamu ala hadhi mudhaf. Hapo sasa faman ya'mal, ala nasema yoyote, yani tafsiri liyurau, yani hapo kila watu waone amali zao, kama ni khair utapata khair, kama ni shar utapata shar. Wa qusara dhalika yawma yaqau al-kharab, siku ambayo inapatikana yani kharab katika hii ardhi al-azim lihadha al-alam al-ardi, wa yadhharu dhalika al-kawn al-jadid, na hiyo itaonekana na kitu ambaye ni mpya, kaunu al-hayatu al-ukhra, na pia toka maisha yamebadilishwa na maisha mengine. Yasturu nasu, watu sasa wanarudi kwa Allah, mutafarriqina mutamayizina, hali ambayo inatofautiana. Fala yakunu muhsinun fi tariqi wahidin ma'a musi, yani atakuwa ataweka pamoja yule ambaye anafanya tenda mzuri na yule ambaye anafanya anamkosea Allah. Wala muti ma asin, hakuna siku naweka pamoja yule ambaye anamutii Allah na yule ambaye anamuasi Allah. Liyuriyahumullahu jazaa man qaddamat aydihim, yani Allah anataka kuonyesha ya jaza zao ambaye imetangulishwa na mkono zao.
Wayajnu thamara ma gharasatu aydihim, ila kila mtu apate ni yale ambaye amefanya na mkono zao. Thumma fasala dhalika faman ya'mal, hapo Allah amesema yoyote ambaye anafanya yani mithqala dharra, ay wazna namlati saghira, mtu akitenda ni kitu ambaye ni kidogo atapewa. Hiya asghar ma yakunu min an-naml, dharra ni kitu ambaye itakuwa kitu kidogo sana, ambaye wanachuoni Waislamu wengine wanasema kitu ambaye hawezi onekana na macho. Qala Muqatil faman ya'mal fi dunya mithqala dharra, yoyote ambaye amefanya ni kitu kidogo ambaye katika hii dunia analipwa na Allah subhanahu wa ta'ala khairan, ay yara dhalika alkhair, ataona hizo khairu ambaye ametenda yawm alqiyama fi kitabi wa yafrahu bihi, atapata hiyo kitu katika kitabu chake alafu na anafurahia. Wa man ya'mal fi dunya, yoyote ambaye anafanya katika dunia mithqala dharratin sharran yara, ukitenda hata kama ni kitu kidogo ya shari utapata. Yara dhalika shar yawm alqiyama fi kitabihi, atapata katika kitabu yake. Fayusiuhu, na hiyo ataona uchungu. Wa mithla hadhihi alaya qawluhu, na iko pia aya kama hizi anapatikana katika Qur'an, vile katika aya zingine Allah anasema inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi mdhulumu yule ambaye amefanya mithqala dharra. Wal mithqala alwazn wadharratu an-namlatu saghira, ni kitu ambaye ni kidogo. Wa kullu mi'a minha zinatu habati shair, na kitu ambaye kama ni shairi kidogo utapata. Wa arba dharrat waznu khardala, yani utapata hizo kitu ambaye mmefanya yote, hakuna siku nakosa. Allah anasema yani waqadimna ila ma amilu min amalin, yoyote ambaye kama umefanya yani amali ambayo umefanya utapata, hakuna siku utakosa hiyo. Na pia hapo mmesema yani inna Allah la yadhlimu, wa maana hapo ashtatan faman ya'mal min as-su'ada, wala ambao unafanya wala ambao suada mithqala dharratin khairan yara, wa min athaniya bil ashqiya, wala ambayo unafanya kitu mbaya, wala ambaye ni kafiri pia watapata. Biqarin ashtatan, ay wa man ya'mal min al-ashqiya, wala ambayo kafiri ambao wanafanya kitu kidogo ya shari, mithqala dharratin sharran yara, watapata. Wadhalika lianna hasanat al-kafir, hasanat ya kafiri muhbitatun bil kufri, Allah atapoteza kwa sababu kufri zao. Wa sayiati al-mu'min, na sayiati ya waumini almujtanab anil kabair mafuwatun, kama huyu amekuwa mbali na makosa kubwa kubwa, Allah atamsamehea yeye. Wama qila min hasanatin, yani alkafiri tu'tharu fi naqsi aliqabi waqad, lakini kafiri akifanya yani mema Allah atamdhulumu, lakini hiyo atakuwa atampunguzia katika iqabi yake, katika punishment yake ama adhabu yake. Waqad warada anna Hatim at-Tai yukhaffafu Allahu anhu likarami, pia imesemekana mtu ambaye anaitwa Hatim at-Tai, yani huyo atapunguziwa katika makosa yake kwa sababu ya karami yake. Wa warada mithlahu fi Abi Talib wa ghairihi yarudduhu, yani qawluhu waqadimna ila ma amilu. Na tukisema wale ambao wanasema hivyo, tukiangalia Allah anasema tumefanya katika amali ambayo umefanya min amali fajalnahu haba'an manthura. Qawlu sallallahu alaihi wasallam fi haqi Abdullah ibn Jad'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika haki Abdullah ibn Jad'an, anasema la yanfa'uhu li'annahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Wadhalika hina qalat Aisha, Abdullah ibn Jad'an ni mtu ambaye alikuwa amejaribu kufanya khair, lakini laysa aja kuwa Muislamu. Aisha ndio alikuwa anauliza hali ya huyu mtu. Aisha qalat ana radhiyallahu anha, ya Rasulullah, Ibn Jad'an kana fil jahiliya yasilu rahim. Imesemekana huyo Abdullah ibn Jad'an alikuwa mtu ambaye anashughulika mambo ya familia yake, wa yut'imu almasakin, alikuwa analisha maskini. Fal dhalika nafi', hiyo kitu je atamsaidia? Qawlu fi haqqi Abi Talib, walaula ana kana fi ad-darki al-asfali min an-nar fatilka ash-shafa'atu mukhtasatun bihi. Wama hiyo ni shafaa ambaye Allah amemjalia mtume tu peke yake anamfanyia Abi Talib shafaa, yani shafaa yake ambaye ni vile imezungumza katika hadith, katika yani mali mingi sana. Wa amma hasanatul kuffari maqbulat fa maqbulatun ba'da islamihim, wakifanya khairi yani hasanat zao tukubaliwa. Wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma laysa min mu'minin wala kafirin amala khair, yani hakuna muumini ama wakafiri wakifanya amal khair au shar illa arahu Allah, Allah lazima ataonyesha hizo amali.
Iya ama almu'min, waumini, fayughfaru lahu sayyiati, Allah atamsamehea hiyo makosa yake, wayuthibuhu bihasanatihi, yani atampea hasana yake. Wa amma alkafir fayaruddu hasanatahu tahsiran lahu, yani anaona hiyo ya kwamba amefanya, lakini atapata atakuwa yani ataona yani hiyo ni hasara ili apate yani uchungu. Tayib, hapo pia tukiangalia ikhwati fillah wa hasilul maana, tukaangalia maana yake exactly, faman ya'mal min alkhairi, yoyote ambaye anafanya mambo la khairi, yani adna amalin wa asghar, ile amali kidogo, fa innahu yajidu jazaahu, atapata hiyo jaza yake. Waman ya'mal sharra walau qalilan, yoyote ambaye anafanya shari hata kama ni kidogo atapata. Wala farqa baina almu'min wal kafir, hapo hakuna tofauti kati ya waumini ama kafiri. Wa hasanatul kafirina la tukhlisuhum min adhabil kufri, yani kafiri wakitenda vizuri hiyo vizuri zao hawezi mutoa katika adhabu ya kufru. Fahum bihi khaliduna fi shaqa, hawa watakuwa na hiyo hasanat zao tangia motoni. Wama nataqa min alayati bihubuti amali alkafirin wa annaha la tanfa'uhum, yalla ameongea kwamba yani hasanat zao hakuna kitu atanafiisha atawasaidia. Falmuradu bihi annaha la tunjihim, hiyo hasanat zao hawezi mkutoa min adhabi alkufri. Wa in khuffifat anhum ba'd aladhab, labda naweza khafifisha hawa juu yao adhabu ile ndogo, alladhi kana yartaqibuhum min as-sayyi'ati, ile ambaye anaongoja hawa. Amma adhabu al-kufri fala yukhaffafu anhum minhu shay, lakini adhabu ya kufri hakuna kitu anapunguziwa. Yurshidu dhalika qawluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akituonyesha kwamba wanadau almawazin alqista liyawm alqiyama, Allah ataweka mizani ya haki siku ya kiyama, fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi yoyote atadhulumiwa. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, na huyu akitenda ni kitu kidogo ambaye khardal ni kitu kidogo namla atapewa. Wakafa bina hasibin fala tudhlamu nafsun shay'a, Allah atamdhulumu nafs. Sarih fi anna almu'min walkafir fi dhalika sawa, yani kukosa Allah atamdhulumu kafir na muislamu, hiyo ni kitu ambaye ni wazi. Wa anna kullan yuwaffa yawm alqiyama jazaa, wote kama ni kafirin kama ni waumini wote wanapewa haki zao kamili. Waqad warada anna Hatiman khaffafa anhu likarami wa Aba Lahabin khaffafa anhu lisururihi biwiladati nabi. Hadha talkhisu ma qalahu alustadh alimam fi imesemekana tu, lakini hiyo kukhafifisha ni tu yani katika zambi zao zingine, lakini adhabu ya zambi ya kufur hakuna kitu nakhafifisha, watakuwa tu watu ya motoni. Waqila fi maana yara e yara jaza amalihi, imesemekana yarahu maana yake ataona kila mtu malipo ya amali zake ya amali yake, wala yara al-amalu nafsahu, yani si ndio amali anaona, lianna ma amaluhu qad mada, lianna ma qad amilahu qad mada wa udima fala yura, kwa sababu ile ambaye ametenda kitu ambaye amepita. Tayib ikhwati fillah, wal jawabu tayib, hapo ndio sasa hadha huwa al-kalam, lianna al-masi in qulta tayib. Tukaangalia i'rab سورة الزلزلة، إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ، إذا ظرف لما يسبق من الزمان، يعني تحدث لأنها جوابها. وزلزل الأرض فعل ماض مغير الصيغة، ndio hivyo katika tukaangalia katika hiyo yani maana yake ya katika i'rab zilzaluha mansubun ala al-maf'uliyya al-mutlaqa, tukaangalia idha ala kauniha fi'lu sharti laha, yani hizo tukaangalia hizo mambo ya i'rab itakuwa yani yote umeongelea ulama wajawacha kitu yote ambaye tunataka bali wamebainisha. So inshallah mimi naona wakati pia anatukimbiza na i'rab, inshallah napatikana mtu akitaka kuangalia i'rab ya suratul Zalzala ni yote imeandikwa, anaweza rudia kitabu ya ulama. Yani tukaangalia pia tasrif fi mufradati lugha, zilzalaha zalzala alharaka alshadida ma'a itirab. قال الزمخشري وقرئ بكسر الزاي وفتحها فالمكسور مصدر والمفتوح اسم مصدر وليس في الأبنية فعلا. وهذا بالنظر tukiangalia sasa pia hiyo mambo ambayo ni waziwazi. Wathqaluha jamu thiqal bikasriha, yani ni waqala al-insan hapo yani fihi qawlan, imesemekana insan, kalimat insan iko na mimi naomba mara mingi wanafunzi wangu wafanye tarkiz kitu ambayo tunarudia rudia, tukiuliza Mal maqsudu bil insan? Al-insan fihi qawlan, ahaduhuma, ya kwanza, annahu ismu jinsin ya ummul mu'min wal kafir, ni ismu jins ambaye inasanyika waumini wa kafiri. Yaqulu aljami' dhalika lima yabharuhum min al-amri al-fadhi, ile ambayo wanashtua hawa ndio wote wanasema, kama yaqul man ba'athana min marqadina. Wathani, pili imesemekana annahu yani al-kafir khasatan, al-insan hapo yani kauli ya pili ni kafir, liannahu kana la yu'minu bil ba'th, kwa sababu alikuwa amini yani siku ya kiyama. Fa amma almu'min fayaqulu hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun bi anna rabbaka awha laha, qala awha laha awha ilayhi. Pia unaweza sema awha lahu, awha ilayhi, wa awha lahu yani wa awha ilayhi idha kallamahu khafiyatan au alhamahu, yani kwa sababu ameongelesha ale ambaye kitu imefichika, au alhamahu kama jaa fi qawli awha rabbuka ila an-nahli wal wahyu. Hapo al-ilam, wahyi tukisema ni ilam, kujulisha, khufiyatan au ilhaman. Yawma idin yasduru an-nas ay yarji'u, watu wanarudi. Falwaridu huwa al-ati lilma, warid tukisema ni kitu ambaye anakujia wale wanakujia kwa ajili ya maji, liyushraba au yastasqi. Wasadiru huwa arraji, yule ambaye anarudi. Ashtatan jamu shat, yuqalu marra shattan ay mutashattit wa mutafarriq, ile ambayo watu ambayo wametawanyika. Wa wasfun bil masdar liyaraw aslu liyaraw, yani ay yani an hapo watu waone waangalie amali zao. Mithqala dharra ay waznaha wa mathalan fi sighar, ni mfano ya kufanya kitu kidogo. Wa dharra an-namla, dharra ni kitu ambaye namla saghira au hiya alhaba alladhi yura fi dawi shamsi, ni kitu ambaye inapatikana wakati jua anatoka, ile kitu kidogo kidogo inatoka, hiyo inaitwa nini? Dharra. Yani idha dakhalat fi nafidha yarahu asluhu, kila mtu anapata hiyo, anaona. Okay, faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, faquddima wa ukhira law, yani na pia umefanya takdimu wa taakhir. Tukiangalia iko maana mingi yanapatikana hapa. Ya ikhwati fillah, tukiangalia balagha ya hii sura ambaye suratul Zalzala, وقد تضمنت هذه السورة الكريمة ضروبا من البلاغة ونوعا من الفصاحة والبيان والبديع. فمنها tukiangalia katika na balagha hii suratul Zalzala jinas al-ishtiqaq fi qawli idha zulzilat al-ardu zilzalaha, na pia inapatikana balagha ambaye ni fasaha wa anwa al-bayan إضافة للتهويل والتفضيع من الإسناد والمجاز في قوله وأخرجت الأرض، yani pia hiyo ni katika ni balagha. Wa minha al-idharu fi maqam al-idmar wa akhrajat al-ardu, wa minha aidan itharu al-wa ala al-fa, na ilichaguliwa badala fa imechaguliwa wa hapo wa akhrajat al-ardu, yani ma anna al-ikhraj mutasabbib an al-zilzal. Wa minha al-istifham lit-ta'jib wal-istighrab wa qala al-insanu ma laha, ya pia ni pia katika balagha na fasaha ambayo imepatikana katika suratu Zalzala. Minha itharu lami ala ila, yani fi qawli bi anna rabbaka awha laha limuraati alfawasil, kila kitu ambayo tunaona ikhwati fillah, na pia katika balagha wa fasaha ambayo inapatikana katika hii sura suratu Zalzala. Wa minha almuqabala baina qawli faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, qawlu hizi zote ambayo tumeona katika hii sura, yani hiyo kitu ambaye ni muhimu sana katika hii. Na pia hii sura ambayo sura Zalzala, maqasid hadhi sura, ishtamalat hadhi sura alkarima ala maqsadain, imepatikana katika hii sura maksadi mbili. Ya kwanza itirabu al-ardi yawm al-qiyama, na ardhi atatetemeka, na hiyo pia ni maksadi ya kwanza. Wa dahshati nas, na watu watashtuka. Ya pili dhahabu nasi limawqif al-ard, na watu wanaenda ili wakusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wal hisab, thumma mujazati mala amalihim. Tob, ikhwati fillah, hiyo ndio ni bado, kwa sababu darsi ya nne ni kidogo, itakuwa kidogo ndefu, tutamaliza tu kwa sababu hii sura ni muqarrar, lazima tuangalie ikhwati fillah. Na suratul Zalzala tukichukua tu, yani tukisema tutasharisha vizuri wakati hata tutosha, lakini ikhwati fillah, anna ma qulna fihi khair wa baraka, hiyo inatoshea ili at least tumalize hiyo darsi yetu ya nne ambayo ni inshallah hii ni darsi ya mwisho ambayo ni katika suratul Adiyat. Tukaangalia ikhwati fillah, baada ya suratul Zalzala tuangalie suratul Adiyat. Suratul Adiyat makia, imesemekana suratul Adiyat ni makia, ni Maka, imeteremshwa Maka. Nazalat baada suratul Asr, Na pia imeteremshwa baada suratul Asr fi qawli Ibn Mas'ud wa Jabir wal Hasan wa Ikrima wa Ata, wa madaniya fi qawli Ibn Abbas wa Anas ibn Malik wa Qatada. Wa akhraja Ibn Mardawayh an Ibn Abbas kisema nazala suratul Adiyat bi Makkah, imesemekana suratul Adiyat Allah ameteremsha baada, yani ameteremsha huko Makkah. Wa ayatuha, aya ya suratul Adiyat 11 aya, aya 11. Wa kalimatuha 40 kalima, kalima ya suratul Adiyat ni kalima kama 40. Wa hurufuha 166 ni yani hurufu yake 166 harfan. Almunasaba, munasaba yake ni munasabat hadi sura lima qabla, tukiangalia munasaba yake ambaye ni uhusiano ambaye hii sura na sura imetangulia. Anna Allah subhanahu wa ta'ala lamma dhakara fi sabiq aljazaa ala alkhairi wa shar, Allah ameongea katika suratu Zalzala mambo ambaye najaziwa ambaye nalipiwa katika khair na shar. Atba'ahu bita'nifi, yani Allah subhanahu wa ta'ala amefatilisha ile ambaye kuangalia alladhina yu'thiruna alhayata ad-dunya, wale ambaye Allah amewalomu, wale ambaye wanafadilisha ya hayata dunya ala al-akhirah, wale ambaye wanachagua wana select ad-dunya alafu wanawachana na akhirah. Wala yasti'iduna li hayati muthaniya, wale ambaye wawezi wajitayarishia kwa siku ya usoni, siku ya kiyama. Ta'wid anfusihim fi fi'l alkhair, wale ambaye hawezi zoesha nafsi zao katika kufanya la khair. Waqad nazala suratul Adiyat, ala ameteremsha suratul Adiyat baada suratul Asr, yani baada suratul Asr wa wada'at, yani wawudi'at, na pia imewekwa hiyo suratul Adiyat, yani suratul Zalzala, libayani anna man alaha, yani ni ili kubainisha kwamba yoyote ambaye imeshughulikisha alfani ama hii dunia amemsaulisha yeye alajila anil baqi, hii dunia akikushughulikisha wewe kutokamana na akhira, khasirun haliku yawm zalzala, huyu mtu ambaye amehasirika na amepata halak, amepata kuangamia siku ya zalzala. Wasumiyat bil adiyat, hii sura imeitwa suratul Adiyat lidhikri lafdhiha fiha, kwa sababu imetaja lafdhi ya Adiyat katika sura Adiyat. Waqala Muhammad ibn Hazm rahimahullah ta'ala suratul Adiyat kullaha muhkam, yani anasema suratul Adiyat yote ni muhkam, la nasikha wala mansukha, hakuna haipatikani ndani yake nasikh wala mansukh. Allah akisema katika suratul Adiyat, wal adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subhan faatharna bihi naqa'a fawsatna bihi jam'a innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur husila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawmaidhin lakhabir. Ikhwati fillah, hii kama tumetanguliza tumesema suratul Adiyat aya yake ni 11, na tukiangalia sasa sababu nuzul suratul Adiyat ni nini? Sababu nuzul ya suratul Adiyat, ma qala al-Kalbi, Imam al-Kalbi anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'atha sariya, mtume ametuma saria. Imesemekana saria ni jeshu lam yakun fi nabii sallallahu alayhi wasallam wa adadum 400. Imesemekana jeshi ambaye mtume anaotuma ni idadi zao ni kama 400 ambaye mtume atakuwa na hawa, ndio inaitwa saria. Ila unasi min Kinana, awa majeshi qit'atu min aljesh, mtume amewatuma katika kabila ambaye inaitwa Kinana. Famakatha ma sha Allah, hao wamekaa anna Allah, yani ma sha Allah ayamkutha, walikuwa wamechelewa, la yatihi minhum khabar, mtume awezi pata habari zao. Fatakhawafa alayhi, mtume amehofia juu zao. Fanazala Jibril alayhi salam bi khabari masiriha, Jibril amemletea mtume sallallahu alayhi wasallam habari zao. Wakana subhanahu wa ta'ala, Allah ameapa aqsama bi khayli tilka sariya, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na hiyo farasi zao, almujahada fi sabilillah, ilo farasi ambaye ametoka kufanya jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhakara Abu al-Hasan Ali ibn Ahmad al-Wahidi an-Naisaburi ametaja fi kitabi asbabu nuzul, sababu nuzul hadi sura, amesema sababu ya kutermusha hii sura. Faqala qala Muqatil ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume ametuma yani saria na jeshi ila hayy min Kinana, katika kabila ambaye inaitwa Kinana. Wastamala alaihim, amefanya raisi zao ama mtu ambaye ni viongozi amiri yao ambaye ni Mundhir ibn Amr al-Ansari, Amechaguliwa huyu mtu ambaye atakuwa amiri zao. Wakana ahadu nuqaba, huyu yani Mundhir ibn Amr ni alikuwa wale ambaye katika nuqaba. Fataakhara khabaruhum, alikuwa amechelewa habari zao ya watu habari zao kwa mtume. Faqala almunafiquna qutilu jami'an, wanafiki wote wanasema hawa sahaba wote wameuliwa. Fa akhbara Allah ta'ala anha, Allah ameongea juu yao, wa an salamatiha, na hawa yuko na salama, wa basharahum bi igharatiha, na pia Allah amebashiriwa na hao walikuwa wanafanya ighara alqaum alladhina bu'itha ilayhim aladiyatu dhabhan, yani tilka alkhayl, walikuwa wanavamia hao watu. Thumma dhakara alwahidi riwaya an Ikrima, pia Wahidi ametaja riwaya an Ikrima an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atha khaylan, mtume ametuma wale wa farasi, fa ashabat shahran lam yati, ilikuwa amechelewa watu karibu miezi moja mtume apate habari zao. Fanazalat wal adiyatu dhabha, dabhatu yani dabhatuhu bimunakhiriha ila akhir sura, na paka yani aya sura ya mwisho. Wa asbahat wa ashabat amdat fi suhubi wa hiya al-ardu al-wasi'a, hawa walikuwa katika ardhi ambaye ni ardhi kubwa. Ni hivyo ndio sasa vile imetaja katika sababu nuzul. At-tafsir wa awju al-qira'at, yani tukiangalia wal adiyat, ay aqsama, Allah ameapa bil khuyul al adiyat, ameapa katika yani hizo mafarasi ambaye ana yani adiyat bimaana ile ambaye anakimbia, allati ta'du wa tajri bisura, akikimbia kwa haraka haraka, watadhbahu dhabhan ay tusawitu bi anfasihinna, ile ambaye inatoa sauti, sautan shadidan, sauti ambaye ni kubwa, lishiddati jarihinna wa adwihinna, kwa sababu ambaye inakimbia sana. Wal adiyatu jamu adiya wa hiya aljariya bisur'a, adiyat ni ile ambaye na farasi ambaye inakimbia sana. Min aladwi huwa almashu bisur'a, adwi ni kutembea ama kukimbia haraka. Wa ya'uha maqlubatun an alwawi. Aqsama bil adiyat, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na adiyat hala kauniha tadbah dabhan, ay tunaffisu nafasan, ile ambaye wakati anatoa yani sauti shadida lishiddati jariha, ile ambayo wakati anakimbia. Waqila ad-dabhu, imesemekana dhabh yani ni dabhu sautu hawafiriha, imesemekana ni sauti ya yani ambaye mguu yake idha adat, wakati anakimbia. Waqila maanawiya muakkada lil adiyat falmuriyati, Allah subhanahu wa ta'ala kisha ameapa na fa uqsimu bil khuyuli allati, Allah anaapa na farasi ambaye turi, yani utuqidu, ile ambaye akikimbia anawasha moto na mguu yake. Qadhan ay naran, ay tukhriju nara, ile farasi ambayo wakati inakimbia anatoa moto, bihafiriha, akikimbia na mguu yake akipiga hizo mamawe atatoa hizo mawe moto, min alhijarati allati fi tariqiha lishiddati jariha, ili kuzunguka yani kukimbia sana. Qala Zujaj idha adat alkhaylu billayli, farasi akikimbia usiku, wa asaba hawafiriha alhijara, akipiga yani mguu yake hizo mawe, inqadaha minha niran, hapo ndo sasa itakuwa moto tawashwa na hiyo ikikimbia kwake. Walkalamu fi ittisab qadh kalkalam, hapo walmaana fabil khuyuli, Allah ameapa na farasi allati turi naran bihawafiriha idha mashat fi al-ardi dhat alhijara falmughirati, na pia Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na bil falkhuyul, na farasi allati tadu wa taghir ala al-adwi ala al-aduwi, yani litakhudha baktatan, ili farasi ambaye anakimbia ili kufanya muhajama ama kuvamia adui, baktatan, hali ambayo wako katika ghafla. Dhabhan fi waqti yani subhan, yani fi waqti subh, yuqalu aghara ala alqawmi gharatan wa igharatan, ili kuvamia katika yani juu ya qaum inasemekana ghara ni kuvamia. Wa aghara alfarasu ishtadda aduhu. Subhan, yani hapo wakati subhi, wakati ya asubuhi. Wakhassa bidhikri, imeweka tu yani khas katika kuitaja hiyo subh, lianna almu'tada fi algharat, kitu ambayo imejulikana yani kufanya muhajama ama kuvamia ni liannahum yaaduna laylan Lialla yash'uru bihim aladu, yani wanajitayarisha alafu wanavamia hawa watu yani wakati ya kabla subh, wayahjumuna alayhim sabahan ala hini ghaflatin, ili wanakuja kuvamia hawa hali ambayo wako katika ghafla. Ni hiyo ni kawaida, ukiona adui wale ambao wanavamia maadui zao ni wakati ambayo wanakuwa yani wakati ya usiku ama ni ya asubuhi kabla watu kuamukia. Ma yatuna wayadhuruna wa min qawluhum inda khawfi alghara, ni katika wale Waarabu wanasema wakati wanaogopa yani kuvamiwa, anasema ya sabaha e ya qaumi ihdharu, anasema e nyinyi watu yani mchungeni, mjihadharisheni min sharrin tujau ilaina sabahan, ili shari ambayo anatukujia sabah, wakati ya sabah. Faatharna ay hayajna, hizo farasi na pia anatoa vumbi wakati anafanya muhajama ama anavamia watu. Bihi ay fi waqti sibah naqan ay ghubaran ma'tufan ala al-fi'l alladhi dhalla alayhi ismu al-fa'il idh al-mana wal khuyul allati. Hapo maana yake ni nini? Allah ameapa na farasi ambaye yani atatoa vumbi. Faatharna bihi ay fahayajna fi tilka alwaqti wasli, yani wakati hiyo anatoa vumbi wakati anafanya muhajama ama anavamia awa adui. Wal maana fayuhayyijna fi waqti sabah ghubaran, anatoa wakati asubuhi ni vumbi lishiddati adwihinna, kwa sababu anakimbia na haraka. Fawasatna bihi jamaa min al-aada, anakuja kusimama huyu farasi yani kati ya katikati ya adu. Ay tawassatna jam'an min jumu'i al-a'dha, yani anakuja kusimama kwa wale ambaye ni wa jamaa ya adu. Fafaraqnahu wa shatatna, anakuja anasimama mbele yao alafu anatawanyisha. Ay dakhalna fi wasatihim, huyu farasi anakuja kuingia yani kati ya adui fi waqti siba fawasatna bima tawassatna. Hapo ndio sasa yani ulama wamefasiri jawabu alqasam hapa ndio fi almawadhi alarba'a lidilala tartibi, na imesemekana fawasatna bihi jam'an maf'ulun bihi wal fa'atu fi almawadhi, hizi fa ambayo imekuja katika sura fi almawadhi alarba'a lidilala, amekuja mali nne hizo zote anaonyesha kwamba la tartibi mabaada, ili ikuwe tartib katika baada kitu maneno yanakuja baada zake. Minha ala ma qablaha fa inna tawassut aljam mutarattibun ala alithara, ndio hiyo tafuatilia na alithara almutarattib ala alighara almutarattib ala alira almutarattib ala aladu. Qawluhu inna alinsana lirabbih lakanud, hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal insana jawabu alqasam. Hapo ndio Allah ameapa katika hizo mafarasi, lakini jawabu yake ni wapi? Jawabu ni hapo. Allah anasema nimeapa ya kwamba jawabu yake nini? Innal insana lakanud, ay aqsamtu bitilka alkhuyul. Allah anasema mimi nimeapa na hizo mafarasi almawsufat bisifati almadhkura, ambaye inasifika katika hizo sifa ambaye tumetaja. Allah anasema ala anna jinsi alinsani, jinsi ya watu ambaye ni watu binadamu, la shadidul kufrani lini'ami rabbih, ni wale ambaye ni wanakufuru katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu khalaqahu Allah, wakati Allah amewaumba hawa, wa an'amahu bi ni'mati al-ijad, Allah amewaneemesha neema ya kuwatoa hawa, wa tarbia faja'ala lahu sharikan. Hapo sasa wanakuja kumushirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hali Allah wanajalia wanafanyia la khair, lakini binadamu wanakuja kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faatharna bitashdidi bimaana faadharna ghubaran, wakati anaonyesha ghubar ambaye ni vumbi, litaathiri fihi fil maana lidha wa ibarat al-khazin qawlu wal adiyat dhabhan fihi qawlan. Khazin anasema katika maana adiyat dhabhan iko maana mbili, ahaduma anna al-ibil, anasemekana hiyo yani adiyat ni hiyo ni ngamia fil haji. Qala Ali radiyallahu anhu hiya al-ibilu ta'du min Arafa, hizo ni yani ngamia ambaye narudi kutoka Arafa unakuja Muzdalifa, katika Muzdalifa unaenda katika huko kwa Mina. Wa Mina aidan kanat awwalu ghazatin fi al-Islam, bisemekana yani vita ya kwanza ilikuwa ni vita ya Badr. Wama kana maana imesemekana Hatuna yani siku hiyo isipokuwa farasani. Wanasema wako tuna farasi mbili, farasu li Zubair wa farasu li Miqdad ibn al-Aswad, fa kaifa takunu al-adiyatu fiha? Anasema hiyo adiyat hakuna. Fa ala hadha al-qawl, tukichukua hiyo kauli ya Khazin, yakunu maana dhabhan, yani madda anaqaha, tukifasiri hiyo sasa, yani ibili ngamia ambaye anafanya mad anaqa fi sairi, akienda anatoa yani shingo yake. Wa asluhu min harakati an-nar fi al-ud falmuriyat qad hayani anna akhfaf al-ibli, yani na pia tukiangalia hizo mguu ya ngamia akienda fi shiddati adwin, akienda akikimbia, fayadribu ba'd al-hajari hajaran akhar fayuri naran, akipiga hiyo mawe mengine, akipiga na mawe mengine atatoa moto. Waqila hiya niranu bijam falmughirati subhayani alibilu tadfa'u birukbaniha, na hizi ngamia ambaye anarudi kwa wale ambao wanapandia yawma nahri, siku ya nahr ambaye siku ya Eid, min jam'in ila minan, wale wanarudi katika jam ila Mina. Wasunna sunna alla yudfa hata yusbiha, yani watu wasitoke katika jam illa baada subh. Wal ighara sur'atu sayri, ighara ni kwenda haraka haraka. Wa minhu qawluhu ashraqa thabirun kama nughir faatharna bihi naqan, hayajna bimakani sayriha ghubaran, ile ambaye ngamia ambaye anatoa ghubar katika mali ambaye anatoka. Fawasatna bihi jaman, wasatna bin naqi jam'an wa huwa Muzdalifa, wakati anakuja Muzdalifa. Fawajhu alqasam ala hadha alqawl anna Allah ta'ala aqsama. Hapa tukiangalia yani tukiangalia tafsiri ya Khazin tunasema anna Allah ta'ala aqsama bil ibli lima fiha min almanafi, Allah ameapa na ngamia kwa sababu anapatikana manfaa nyingi sana. Wa taaridu bi ibli alhajj litarghib, na pia watu wafanye yani katika hiyo haji na hiyo mambo ambayo imeongewa hapo. Wa fihi tafri' liman lam yahuj, na pia ni kuonyesha aibu wala ambayo imejaliwa mali ambayo lakini waja enda hija baada alistitaati alayhi. Fa inna alkunuda yani huwa alkufru, kwa sababu kunud ni kufr. Wa man lam yahuj baada alwujubi mawsufun bidhalika, yule ambaye amejaliwa na Allah na mali lakini kama hajaenda hija ni huyu ambaye ndo amekufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wal qawlu thani fi tafsiri al-adiyat, hii tafsiri ya Khazin ni muhimu sana kwa sababu sisi tumetafsiria yani adiyat kwa khuyul farasi, lakini huyu ametafsiri yani wal adiyat dabhan, ametafsiri kwa ngamia, na maana maqul jiddan, yani ukizingatia vizuri ni mimi naomba wanafunzi waangalie. Saa zingine tunaweza uliza what is yani tofauti tafsir ambaye ni tukifasiria na wal adiyat ni farasi, tukitafsiria tafsir na ni ngamia ni nini inapatikana hapo, iko mchujo ama faida ambayo imetwaja katika hii yani tafsiri ya Khazin. Tunaomba inshallah watu waangalie. والقول الثاني في تفسير العاديات طبعا قال ابن عباس وجماعة هي الخيل العاديات في سبيل الله. Imesemekana tafsiri adiyat ni bado farasi ambaye anafanya jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhabhu sautu ajwafiha, na sauti ambayo inatoka kutoka yani tumbo yake idha udat. Qala Ibn Abbas walaysa shay'un min alhayawanati tudbih siwa alfarasi walkalb wathalab. Ibn Abbas anasema hakuna katika yani hayawanat mnyama ambaye anatoa tadbah sipokuwa hizi yani hizo hayawan tatu. Ya kwanza ni farasi, ya pili ni mbwa, ya tatu ni thalab ambaye ni fox. Wa inma tudbihu hadhihi alhayawanat idha taghayyara, hiyo anatoa hizo sauti wakati anabadilika haluha min fazain au taabi, wakati yani anashtuka ama kitu imepatikana amepata tabu. Wa huwa qaulu al-arab, na pia ni maneno za Waarabu ambayo walikuwa wanasema. Ikhwati fillah, wa hadha alqawl fi tafsir ayati, yani tukitafsiria hiyo tafsiri katika hiyo maana. Wa hadha alqawl fi tafsiri hadhihi alayat aula bisihhati wa ashbahu bil maana, na hiyo ndio nafanana katika maana, lianna ad-dabh min sifati al-khayli, kwa sababu tukiangalia dabh ni katika sifa ya farasi. Wakada ira an-nar biawafira wa itharatu ghubari aidha yote. Wa inma aqsama Allah subhanahu bi khayli al-ghuzat lima fiha min al-manafi ad-diniyya wa dunya, kwa sababu anapatikana yani manfaa katika dini ya dunia, al-ajru wal-ghanima wa tanbihan ala fadliha, na pia kuna baisha fadila ambayo inapatikana Wa fadlu ribatiha fi sabilillah, na pia kuweka farasi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuayiduhu ma sabaqa fi asbab an-nuzul, na pia tukiangalia ni yale ambaye ana ta'yid ni asbab nuzul, pia anaonyesha hiyo min anna rasul ba'atha ila unas min bani Kinana sariya mustamala, wakati alikuwa amefanya amir alayhi Mundhir ibn Amr al-Ansari radiyallahu anhu, wa kana ahadu nuqaba faabta, huyu mtu amechelewa habari zao shahran, faqala almunafiqun innahum qutilu, fanazalat as-sura. Hapo ndio Allah ametermsha sura ikhbara linabi sallallahu alayhi wasallam bisalamatiha wa isharatan lahu bigharatiha ala alqaum, na hali pia umefanya pia au ghara kumfanya kumhajimu hawa wa na'yan ala almurjifina fi haqqihim ma hum fihi min alkufri walkufran, ili kubanisha. Walhasilu ikhwati fillah, tukaangalia sasa yani tukaangalia vizuri wal adiyat kanat lil ahdi kana almuqsamu khailu bihi khailu tilka sariya, imekuwa ile Allah ameapa na hizo na farasi zao. Wa in kanat liljesh kana dhalika qasaman bikulli khailin atat fi sabilillah, na labda tukikuwa pia tunaweza angalia hiyo Allah ameapa na hizo farasi zote ambaye anaenda katika sabilillah, watasifat bisifati almadhkura, na kipatikana hizo sifa. Wa ala taqdiraini fa hiya mustahaqatun, hata tukichukua hizo takdiri mbili ni yote itakuwa mustahiqi an yuqsama litisafiha bitilka sifati sharifa, kwa sababu amesifika na katika hiyo sifa mzuri. Wa fi takhsisi khayli alghuzat, na kitu kihusisha yani hizo farasi ya wale ambao wanaenda vita, biliqsami biha min albaraa ma la maziya alai, kana vile imesemekana kaila wa khailul ghuzati allati fa'alat kaita wa kaita, vimesemekana khaili ambaye farasi wa wale wanapiga vita amekuwa hivi hivi. Wa in kanat sharafu khailul ghuzat bihadhihi almartaba hatta aqsama Allah biha, paka hizo imekuwa na sharaf Allah ameapa na hizo farasi. Fama dhannuka bisharafi alghuzati wa fadlihim inda Allah ta'ala, hata kama farasi ya wale ambao wanaenda vita kwa ajili ya Allah, unakuwa na hiyo sifa vizuri na unafikiria namna gani wale ambaye anaenda katika hizo farasi wanafanya mujahada fi sabilillah. Walhasilu hasil, tukiangalia anna Allah subhanahu aqsama bil khayli allati laha hadi sifat, Allah ameapa na hizo farasi ambaye inakuanga na sifa hizo sifa, walati ta'malu tilka al-amal liyu'liya min shaniha, ili Allah aweke shani zao ya juu, fi nufusi ibadi almu'minin anna ahlul jiddi wal amal, na hivyo ndio waumini ni wale ambao wajiddi, wale ambao wa hakika, waliyu'nu bitarbiyatiha, ili pia waangalie kupatia tarbia mzuri, malezi mzuri kwa hiyo farasi zao, wa ta'widha alkarra wal far, ili pia kufundishana mambo ya jihadi, waliyahmilahum ala alinaya bifurusiyati watadrib, na pia ili wakue yani wazingatie mzuri na hali ya furusa, yani kujifunza mambo mingi, kwa sababu ikhwati fillah, sisi natakikana tukue kila mara chonjo na alkhailu lighara biha ala aladu liyakuna kullu mri'in, ili kuwe kila muslamu minhum amilan nasihan idha jadda aljiddu wa tarabat alumma ila saddi aduwin. Tukitaja na umma wanahitaji sisi, lazima watu wakuwe tayari. Au ba'atha ba'ithun ala kasri shaukatihi, ikikuwa natakikana Waislamu washikamane ifanye difa kwa dini zao, lazima wakuwe chonjo. Yurshidu ila dhalika qawluhu fi ayatin ukhra, Allah akituamrisha na akituonyesha kwamba katika aya zingine anasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah anatuambia mkue mchonjo na yale ambayo unaweza na kumtiarisha na kila yale ambayo unaweza, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ili kukhofisha yani kuogopesha wale ambaye adui zenu na adui za Allah. Wa hiya fi iqsami llahi biwasfi al-adiyat al-mughirat al-muriyat wa qusara dhalika. Tukiangalia pia anna lilkhayli fi adwiha fawaidun la yuhsa adduha, tukiangalia farasi iko na mambo mingi sana, iko na fawaid kubwa ambayo hatuwezi kuhesabu. Fayatuslihu litalabi wa tasafu fil harbi, anasaidia yani unaweza weka mizigo yako juu ya farasi, unaweza enda naye jihadi. Watusaidu jidda almusaadati fi naja walfarri, mambo mingi inapatikana yani. Wakatu shasi almasafa, na pia ukikuwa na farasi unaweza enda safari ndefu na siku karibu.
Fi zaman alqalil thumma dhakara almahluf alayhi bitilka aliman alsharifa, na ndio sasa ameongea hiyo mambo ambaye ni mzuri akisema innal insana. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwapa hizo na mafarasi, Allah akiambia sasa innal insana li rabbi lakanud, ay jinsi al-insani tubia, yani jinsi binadamu ni imekuwa maumbile yake ala nikurani alhaqi wa juhudihi, yani imekuwa kawaida yake kumkataa neema za Allah, wa adami alqirari bima lazimahu min shukri khaliqihi, yani binadamu mara mingi awezi yani shikana na shukri ya Allah ambaye amelazimika yeye khaliqa wal khudu lahu, awezi kufanya khudu kwa Allah subhanahu wa ta'ala illa man asima Allah ta'ala, illa man asama Allah, illa yule ambaye amechungwa na Allah subhanahu wa humul ladhina rawadu anfusahum, ni hawa ndio wale ambao wamejifundisha anfusahum ala fi'li alfadaili wa tarki razail, wale ambao wamejifundisha nafsi zao mambo la khair, kufanya fadhila na kuacha mambo ya chafu, ma dhahara minha wa ma batan. Wa ibarat ar-Razi lamma dhakara al-muqsim bihi wa huwa thalathatu umurin, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na mambo tatu. Dhakara al-muqsam alayhi wa hiya umuru thalatha, yani Allah subhanahu wa ta'ala amefanya muqsim. Awwaluha innal insana li rabbi lakanud, hiyo ni muqsim ya kwanza. Ya pili wa inna wala dhalika la shahid. Ya thalith, ya tatu wa inna lihubbul khairi la shadid. Afala ya'lamu. Hadi ikhwati fillah, yani tukaangalia mambo mingi yanapatikana hapa kanud, yani tuangalie, yani bona Allah ametusifu sisi ni kanud. Alkanud ni nini? Alladhi ansathu alkhisla, kanud imesemekana yule ambaye amesahau alwahida min alisa, amefanya tu makosa moja, yani alkhisal alkathira, yani labda Allah amemkosesha kitu moja na yeye amewacha mambo mingi min alihsan. Wadidduhu shakur, kanud opposite yake ni shakur. Wa huwa alladhi ansathu, yani shakur ni nani? Yule ambaye amesahau yani alkhislatu alwahida, Allah amemtendea mambo moja min alihsan, alkhisal alkathira min alisaa, na amewacha mambo mingi ambaye anafanya kukosea na Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqal kanada an-ni'ma kunudan, yani kafara biha, yule ambaye amekufuru kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal kunudu bidammi, tukisema kunud yani kufranu ni'ma, kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil fathi al-kafur, tukisema kanud ni kukufuru. Wa minhu summiya Kinda bil kasri wa huwa laqabu Thawr ibn yani Ufair Abi Hayy min al-Yaman, na imeitwa hiyo mtu kwa hiyo jina li'annahu kana dha abuhu an-ni'ma, alikuwa amekataa amekufuru neema ya baba yake. Fafaraqahu walahiqa bi akhwalihi, amekufuru neema za baba yake na amekuwa na akhwali yake. Waqala al-Kalbi al-Kanud, Imam al-Kalbi anasema kanud ni bilisani al-Kinda al-Asi, imesemekana katika lugha ya Bani Kinda ni asi yule ambaye anamuasi Allah. Wa bilisani Bani Malik al-Bakhil. Hizo naomba tafadhali wanafunzi wangu wafanye tarkiz. Tunaweza uliza kanud kwa lisani ya Kinda ni nini? Ni asi. Wa bilisan Bani Malik al-Bakhil, yule ambaye ni bakhili. Wa bilisani Mudar wa Rabi'a al-Kafur. Waqila kana thalathatu nafar, imesemekana watu tatu min al-Arab fi asri wahid, walikuwa wameishi katika zama moja. Ahaduhum ayatun fi sakha, moja alikuwa ni mtu mzuri katika yani ukarimu, wa huwa Hatim at-Tai. Wa thani ayatun fi al-bukhl, moja alikuwa ni mtu anajulikana na bukhl, wa huwa Abu Habahib. Wa bukhluhu yani annahu kana la yuqadu, yani min shiddati ubakhili yake, la yuqadu nara, hawezi washa moto lilkhairi illa idha nama annasu, hata moto kuwasha yani hawezi washa isipokuwa paka watu walale. Fa idha intabahu, watu wakiamuka kwa usingizi, atfa narahu, anazima hata hiyo moto yake, li alla yantafia biha ahad, ili watu moja wasifaidike na hiyo moto yake. Wathalithu ayatun, moja ilikuwa ni aya ambayo mtu anajulikana fi tama, wa huwa Ash'ab ibn Jubair maula Mus'ab ibn Zubair ibn al-Awwam. Qara sabiyun fi al-maktab, imesemekana mtoto amesoma katika ofisi, wa indahu Ash'ab, na alikuwa na Ash'ab jalisun, Ash'ab alikuwa anakaa.
Inna abi yad'uka. Mtoto amesoma tu katika ashari yake ama katika darsi yake. Faqama walabisa alayhi, huyu alikuwa amesimama, yani amevaa viatu yake, anadhania kama baba yake anamuita. Faqala sabiyu ana aqra'u hizbi, anasema mimi nasoma tu darsi yangu. Wakana idha raa insana yahuku unuqa, akiona tu mtu anafanya hika hivi kwa shingo yake, yadhunnu annahu yantazi'u qamisahu liyadfa'u ilayhi, anafikiria mtu anatoa kamisi yake kanzu yake ili kupea yeye. Wakana idha raa dukhanan, akiona yani huyu mtu dukhan, yani hizi moshi, irtafa min darin, hiyo moshi akitoka tu kwa nyumba ya mwenyewe, dhanna anna ahlaha taati bit'am, anafikiri watu anampikia chakula anamletea. Wakana idha raa arusan tuzaf ila mawdi', kiona harusi inapelekwa mahali ingine, jaala yaknisu baba darihi, anafanya anasafisha mlango yake, like tadkhula darahu, na ili aingie kwa nyumba yake. Qala ma raaitu atma, imesemekana anasema sijawahi kuona atma minni illa kalba, anasema yeye mwenyewe anasema mimi sijaona mtu ambaye ana tamaa minni illa kalban tabani ala madghi. Almuhim yani alkanud imefasiriwa hivyo. Waqala Hasan alkanud ay lawamu lirabbihi, kanud yule ambaye anamlomu Allah subhanahu wa ta'ala, yadhkuru yani yadhkuru almusibat wa yansa an-na'im, huyu ambaye anakumbuka musiba, anasahau neema imefanyiwa na Allah. Waqala al-Qashani la kafuru lirabbi, huyu ambaye anamkufuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bihtijajihi bini'amihi anu wa wuqufihi ma'aha wa adami istimalihi laha fima yanbaghi, yule ambaye hawezi tumia neema ya Allah vile inatakikana, litawassala biha ilayhi. Waqila ghairu dhalik, pia imesemekana ni ingine. Wal muradu bil insan, tukisema hapa insan ni muradi ni maksudio ni nani? Baada afradihi, ay innahu li ni'mati rabbih, binadamu huyu ni anakufuru kwa neema za Allah subhanahu, khususan likufrihi, ay shadidul kufran, huyo mtu ambaye anakufuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qawlu li rabbih muta'alliqun bi kanud qaddima, yani ala wa innahu innal insana, huyu binadamu ala dhalika ay ala kunudihi, yani kumkufuru jua neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shahid ay shahidu yashhadu ala nafsi, huyu mwenyewe ndio anajitoa shahidi kwa nafsi yake, bil kunudi lidhuhuri atharihi alayhi, sababu hizo alama anaonekana juu yake. Fashahadatu huna bilisani alhal, shahada tukisema hapa kwa lisani alhal la bilisani almaqal. Wa yahtamilu an yaj'ala min ash-shuhudi bimaana annahu la kafuru ma amalihi bikufrani, huyu ni mtu ambaye anakufuru kwa kufri za amali zake. Wal amalu sayyi ma ilmi bihi ghayatul madhamma, mtu akifanya kitu mbaya na pia ma ilmi bihi, na hali anajua hiyo ni mbaya, ghayatul madhamma ni kitu ambaye ni mbaya sana. Wal maana ay wa innahu ma kunudihi walajajatihi fi at-tughyani wa tamadihi fi al-inkari wal buhtani idha khalla nafsuhu raja'a ila al-haqq, yani labda anaweza rudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukisema ikhwati fillah, thumma haddada al-insan, Allah subhanahu wa ta'ala amehofisha huyu binadamu alladhi hadi sifatu wa tawaadahu biqawlihi afala ya'lamu. Allah anasema huyu mtu hajajua, afala ya'lamu, yani huyu idha bu'thira ma fil qubur, yani anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yani huyu mtu ambaye anakufuru Allah subhanahu wa ta'ala hajajijua. Anasema afala ya'lamu fi lilistifham al-inkari dakhilatun ala mahdhufin yaqtadihi al-maqam al-fa'u atifa ala dhalika al-mahdhuf. Ayafalu, yani je huyu unafanya ma yafalu min al-qaba'ih, huyu mtu anafanya na yale ambaye mbaya anafanya, au ala yulahadhu fala ya'lam, huyu hawezi fanya mulahadha hiyo inafanya fi dunya anna Allah idha bu'thira, hawezi anna Allah mujazihi, huyu hawezi jua Allah atamujazia huyu binadamu, hawezi tizingatia. Idha bu'thira wa ukhrija ma fil qubur min al-mauta, yusiku ambaye Allah atatoa wale ambaye ndani ya kaburi, limujazatihim, ili kumujazia hawa ala a'malihim, katika amali zao. Idhan yani mahdhufun kama qaddarnahu wa huwa maf'ul la ya'lamu, lianna al-insan, kwa sababu binadamu la yuradu minhu al-ilm fi dhalika al-waqt wa inma yuradu minhu dhalika fi ad-dunya. Ay la ya'lamu, yani huyu binadamu haijui anna Allah mujazihi waqta, wakati idha ba'atha wa ukhrija ma fi al-qubur min al-mauta.
Hapa anasema uhusila ma fi sudur, e mujiza wakati Allah subhanahu bu'thira bimaana ايش yani wa idha mujiza wa bujina, wakati Allah anaweka kando na pia anabainisha ma fiha min alkhairi, yule ambaye anapatikana ndani yake khair wa shar. E mujiza khairun ma fi alqulubi min alasrari min sharri lilmujazati ala kulli minhuma bimujibi min athawabi wal iqab fatahsilu. Waqila almaana, imesemekana maana e jumia fi suhufi, wakati Allah anaweka kila kitu katika yani fatahsilu bimaana at-tamyiz. Wa minhu qila lilminqal, hapo ndio sasa imesemekana minqal almuhassil ay alatu tahsili wa tamyiz ad-daqiqi min an-nukhala, ile kutofautisha yani unga na ile chafu ya unga. Fa innahu la budda min at-tamyiz baina alwajib, la budda mtu kutofautisha kati wajib na mubah wal makruh wal mahdhur. Fa inna likulli wahidin minha hukma, kwa sababu yote kuna hukumu zake. Ala hidatin fatamyizu al-ba'd min al-ba'd wa takhsisu kulli wahidin minha bihukmihi allaiq huwa at-tahsil. Lazima kila kitu tutofautishe na kila tupee yani hukumu zake. Waqila al-maana ay jumia fi suhufi, wakati Allah anajumlisha kila kitu katika suhuf. Wa udhira ma fi sudur, wakati Allah anadhihirisha yale ambayo kwa sadr min al-asrar al-khafiyya, yale ambayo amejificha katika sadri yake, katika nyoyo yake. Min jumlatiha, yani katika hizo ambayo ameficha, ma yukhfihi almunafiqun, ile ambaye wanafiki wanaficha, min al-kufri wal maasi, katika kufri zao na katika maasi zao. Fadlan lil amali aljaliya, na wacha hizo amali ambaye inajulikana. Ay uthira muhassilan majmu'a. Wa amma at-tahsilu ikhraj al-mastur, ni hiyo ni kutoa ile ambaye kitu yani kitu imefanyika, kitu ambaye imefichika. Inna rabbahum wa usila litayib. Hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yani ma fil quburi binaan ala tafawutihim fil halaini, kila mtu anatofautiana wakati wanatoka katika kuburi. Fahina kanu fil quburi kanu kajamadat, wakati wanakuwa katika kuburi Allah ameambia ametabira wa kama jamadat, bila aqlin wala ilmin, wala ambaye wana elimu wana aqil. Wa in kana lahum naw'u hayatin fiha, na labda na wakuwa na haya, bikhilafi waqti alhashri, lakini wakati Allah anafufua hawa bihim e bidhawatihim, Allah atafufua na dhati yao na sifati zao ahwali yao bitafasili ya yawma idin yawm, yani idi yakunu ma dhukira min ba'thi ma fi alqubur wa tahsili ma fi sudur wal amilu bihim fi yawma idin la khabir, ay alimun, Allah atajua khabir, Allah anajua ya kwamba bidhawahirihim wa bawatinihim ilman mujiban liljaza, Allah anajua ilmu ambaye anawajibisha ya kwamba kumjazia hawa liljaza muttasilan bi kama yunabbiu anhu taqyidu bidhalika alyawm wa illa falmutlaq ilmihi. Tukiangalia Allah anajua kila kitu, kila jambo, muhitun bima kana wa ma sayakun. Allah anajua yale ambaye amekuwa, yule ambaye hajakuwa. Wa qaddima alayhi muraatu lilfawasil wallamu ghaira manati li'amali fiha lakinahu dammana khabir bimaana mujazi lahum fi dhalika alyawm. Allah atamjazia siku ya siku ya kiyama. Ay inna rabbal mab'uthina, Allah ambaye atawafufua hawa, la khabirun bihim, atawajua yawm id bu'itha ma fi alqubur wa husila ma fi sudur, atawajua siku hiyo pia. La takhfa alayhi minhum khafi, hakuna kitu anafichika kwa Allah. Wa yujazihim bil khairi khaira, yule ambaye amefanya khair atamjazia khair, wa bisharri sharra, yule ambaye amefanya shar atamjazia na shar. Qala Zajjaj Allahu khabirun bihim, Allah wanajua wote, fi dhalika al-yawm wa fi ghairihi, yani siku na hiyo na pia siku ambaye si hiyo siku hiyo pia yote anajua. Walakin almaana anna Allah yujazihim, maana yake ni Allah atamujazia fi dhalika al-yawm. Wa mithluhu qawlu ulaika alladhina ya'lamu Allah ma fi qulubihim, Allah wanajua wote yale ambaye yako katika nyoyo zao. Maana ulaika alladhina la yatruku Allah mujazatihim, wale ambaye Allah atawachia yani kumjazia hawa. Kwa maana afala ya'lamu hadha al-insan, Allah anasema je, hawezi jua huyu insan, huyu binadamu, almunkir linamillah, yule ambaye anakataa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, aljahid li fadli, yule ambaye anafanya yani anakataa, wa ayadihi annahu subhanahu alimun, Allah anamjua bima tantawi alayhi nafsuhu Wa annahu mujazihi, Allah atamujazia ala jahdihi wa inkarihi yawma yahsulu ma fi suduri wa yubatharu ma fi alqubur. Wa qad abbara subhanahu an mujazatihim, Allah amefanya tabiri ili kumujazia hawa ala ma kasabat aydihim bil khibra, Allah amefanya tabiri, ameongea ni khabir. Wal ilmu almuhitu li amalihim, Allah pia anajua kujua amali zao zote. Wa hadha kathirun fil kalami, hizi mambo mingi ambayo inapatikana katika kalam li shakhsin fi ma'radin. Tukiangalia ikhwat fillah suratul Adiyat, yani tukitaka kuangalia i'rab yake ni yani al-i'rab wal adiyat al-waw harfu jarri wa qasmi wal adiyat majrurun. Mtu akitaka kuangalia hizo i'rab naweza rudia vizuri, hiyo inapatikana kwa sababu ya muda ambaye ni siku darsi ya leo kama imekuwa ndefu kidogo, tunataka inshallah yani tupitie tu kidogo hivi tasarif. Tukiangalia al-adiyat jamu adiyat, kaghariyat kaghaziyat jamu ghazia, adhabhan wadhabu sautun, yani adhabhu sautu yusma'u min suduri al-khayl, ni sauti ambayo inasikika kutokamana sadri ya farasi inda al-udwa, wakati yani anakimbia. Pia falmuriyat jamu muria min al-ira huwa ikhraju an-nari min al-ijara, yani min al-hijarati, hiyo kitu ambaye anatoka moto ambaye anatoka kutokamana na mawe. Qadhan walqadhu darbu li ikhraji an-nar, ni kitu ambaye ni namna ya kutoa moto. Kadarbi zinadi bilhajar, ili kupigana hii mawe na hiyo mawe nyingine ili itoke ndani yake moto. Falmughirati subha, yani fihi i'lanun bin naql, yani hapo pia ni wakati asubuhi ambaye ili farasi ambaye anafanya muhajama. Faatharna bihi naqan ay hayajna fi waqti subhi ghubaran, ile ambaye farasi ambaye anatoa vumbi wakati ya kufanya yani kuvamia adui. Yuqalu thara yathuru thawran naqan, والنقو والغبار، نقن ni ghubar ni vumbi. والنقو ايضا ayurwa al-insanu min sharbi al-ma, yani pia fawasatna ay tawassatna fi, na pia ni imesemekana hivyo yani tawassatna yani wasatat alqawm wal makan, yani kitu ambaye inakuwa katikati ya watu. Tayib, tumeangalia pia katika lakanud almukhtar, yani kanada an-ni'ma kafara biha, yule ambaye anakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Innal insana lirabbi lakanud, qala alkunud alladhi yadhkuru almasaib wa yansa an-ni'ma, yule ambaye anakumbuka musiba anasahau hizo neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukiangalia na pia ikhwati fillah, wa aslu alkunud, asli kunud ni nini maana yake? Al-ardu allati la tambutu shay'an, ni ardhi ambayo hawezi toa mimea. Shabaha biha al-insan, imefananishwa binadamu alladhi yamna alkhaira, yule ambaye anakataa khair, anakataza khair, wa yajhadu ma alayhi min wajibati, na anamkataa wajibu ambaye juu yake, hiyo ndio imepata hiyo sifa. La shahidun ay la shahidun ala kunudihi, binadamu yeye mwenyewe anajitolea shahidi kwa nafsi zake. Wa kufrihi bi ni'mati rabbih li hubbi alkhairi, alkhairu ay li ajli hubbi alkhair, ili kwa ajili ya kupenda mali. La shadid ay la bakhil, shadid hapa ni maana ya bakhil. Wal khabiru wal khairu almal, khair ni mali, kama jaa fi qawli ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika sura aya nyingine, in taraka khairan, yani ni mala napo. Idha bu'thira albu'thiratu bil'aini walba'thara, yani walbahthara, yani bilha istikhraju shay wastikshafu. Hii pia tukiuliza lazima tujue tofauti ni bu'thira ni nini na buhthira ni nini. Yani ikikuwa na ha istikhraj shay, kutoa kitu, wastikshafahu kama taqaddama fi surati al-infitar, utaona hivyo tofauti. Fa idha qila ukiambiwa lima qala ma fi al-qubur wa lam yaqul man fi al-qubur, kwa nini tabiri ya Qur'an imekuwa yani kwa sababu hawa ni watu ambaye ni man, tabir sahihi ambaye kama watu walio wanasema ni man yustakhdam lilaqil lakin ma lighairi aqil. Mbona imefanya tabir Allah amefanya amekhtari wakati amechagua wakati wanakuwa kwa katika kaburi, anasema ma fil qubur walam yaqul man fil qubur, thumma qala ba'da dhalik inna rabbahum bihim. Ujiba anil awwal, imeletwa ijaba ya kwanza bi anna ma fil qubur ghaira al mukallifin akthar, kwa sababu yani hao ambaye wako ndani ya kabri ni ghaira mukallifin, wala ambaye wana taklifa.
Fa ukhrija alkalamu ala alaghlab, ndio umetolewa maneno kwa ghalib, au annahum hala ma yub'athuna la yakununa ahyaan uqala, wakati ambaye hajafufuliwa ni wana akili na ni tu wale ambaye wako chini, bal yasiruna kadhalika ba'da alba'th. Falidhalika kana ad-damiru al-awwal, yani damiru ghairi al-uqala, ndio ya kwanza imekuwa damir ya wale ambaye wana akili, wa damiru thani damiru al-uqala. Wa husila ay udhhira, inadhihirisha muhassilan majmua min fi fasahi fi sahaif al-amal tapatikana. Yuqala fi al-qamus at-tahsilu tamyizu ma yahsul, yani kisema tahsil ni kutofautisha yule ambaye inapatikana. Walhasilu min kulli ma yabqa wa thabata wa dhahaba ma siwa, ila hasil ni kitu ambaye imebaki ambaye imethibitika, wa ma dhahaba ma siwahu. Ma fi sudur ay ma fi alqulubi min alazaimi wan nawaya, ndio Allah atamjua ile kitu ambayo inapatikana katika nyoyo zao, katika azima zao, katika nia zao. Tukaangalia ikhwati fillah, tukimalizia darsi yetu ya leo ambaye ni suratul Zalzala, suratul Al-Adiyat ambaye ni ya mwisho, tunasema البلاغة. وقد تضمنت هذه السورة الكريمة ضروبا من البلاغة ونوعا من الفصاحة والبيان. Katika balagha ambayo imepatikana katika suratul Adiyat المخالفة بين المعطوف والمعطوف عليه بقوله كان مخالفة بين المعطوف والمعطوف عليه فأثرنا به نقع. إذا عطف الفعل على الاسم الذي هو العاديات وما بعده لأنها أسماء فاعلين تعطى معنى الفعل. Na pia hiyo ni katika balagha ambayo imepatikana katika hii sura Al-Adiyat. منها أيضا الاستعارة التصريحية بقول فالموريات قدحا، حيث شبه الخيول العاديات التي تضرب بحوافر الحجارة بالجماعة الذين يورون الزند، imefananishwa na hiyo, na pia hiyo ni katika balagha wal fasaha. Wa minha almajaz alaqli fi qawli falmughirati subha, haythu asnada al-ighara allati hiya mubaghata, yani kuvamia adui, linahbi walqatl walasri ila alkhayli, imefanya isnad kwa hizo farasi, wa hiya halu ahliha. Na aidan ومن تخصيص آية ومن البلاغة والفصاحة الموجودة في سورة العاديات تخصيص إثارة النقب بالصبح، لأنه لا يثار ولا يظهر ثورانه بالليل. Sababu hizo hawezi patikana katika usiku. Bihadha yadhharu anna al-ira alladhi la yadhharu fi an-nahari waqi'un fi al-layl, walillahi dharru sha'n. Yani anna Allah ndio anasema innal insana li rabbi lakanud. Wa minha kadhalik, katika balagha wa fasaha ambayo inapatikana suratul Adiyat, الجناس المحرف في قوله إن ربهم بهم، وهو الذي يكون الضبط فيه فارقا بين الكلمتين أو بعضها. Na pia hiyo katika yani balagha ambayo imepatikana katika suratul Al-Adiyat. Wa minha aljinas allahiq fi qawli wa innahu ala dhalika la shahid wa innahu lihubbil khairi la shadid, wa huwa hiyo yote ni pia katika balagha ambayo inapatikana katika suratul Adiyat. Min al-istifham al-inkari fi qawli afala ya'lamu idha bu'thira lifadati at-tahdid wal wa'id, ili patikana kufanya tahdid na wa'id. Na kadhalika katika hizo yani fasaha albalagha ambayo inapatikana katika suratul Adiyat, التدمين في قوله إن ربهم بهم يومئذ لخبير، دمنا لفظ خبر، خبير بمعنى المجازات، imekuwa yani maana khabir bimaana kumjazia wa mujazihim ala amalihim, Allah ndio atamujazia hawa katika amali zao. Na pia katika balagha wa fasaha ambayo imepatikana katika suratul Adiyat, yani minha ithar ma ala man, kwa sababu ma na man fi qawli ma fi alqubur likaunihim idhaka bima'zalin am martabati aluqala. Allah amefanya tabiri ya kwamba wakati ametabiri wakati wako ndani ya kaburi hawa ni ghaira aqilin wala mukallafin, wana akili na wana taklifa zote juu zao. Wa minha takhsis a'mal alqulub bidhikri, hapo pia ametaja katika balagha wal fasaha ambayo inapatikana suratul Adiyat, Allah amefanya takhsis, amehusisha a'mal alqulub bidhikri, Allah ametaja a'mal alqulub hapo fi qawli wa husila ma fi sudur duna a'mal aljawarih, na hajaitaja amali ya mwili, bal ametaja tu amali za nyoyo, liannaha tabi'atu li amali alqulub, kwa sababu amali za ya jawarih ambayo ya mwili yote ndio inafuatilia amali za nyoyo.
Liannahu laula tahaquq albawaith walirada, sababu kama hakuna bawaith, kitu ambaye inashajiisha na kuamrisha ndani ya nyoyo yako, fil qalbi, lama hasalat afalu aljawari, atapatikana amali ya mwili. Hadha kullu ikhwati fillah ma yujadu min alfasaha walbalagha fi surati al-Adiyat, wa minha ziyada walhadth fi iddat mawadi. Ikhwati fillah, hadha ma yataallaqu bidarsina, dars الرابع fi dars التفسير. أتمنى لكم كل الخير وأن يوفقني الله وإياكم. بارك الله لي ولكم إخوتي في الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يعلمنا ما ينفعنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم، والله سبحانه وتعالى أعلم، وشكرا.